Panda kidogo, panda kidogo. Twende, twende, twende.
Zungushe kamera.
Nataka tuende namna hii. Haya, twende. Haya, twende. Haya, twende.
Unainua, unateremsha.
Ruka, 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 ruka. Haya, twende.
Chunga wasikuunguze, sawa?
Haya, twende tena. Twende tena.
Yesu ni mfalme, Bwana wa uzima. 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 Yesu ni mfalme, Bwana wa uzima.
Nataka akae.
So we must praise him. We mũnene Ngai wakwa.
Hapa wa mwisho mko wapi? Hapa wa mwisho. Wa mwisho kabisa mko wapi?
Mwenzako, pea jirani yako wifi, mwambie bado bado. Nataka watu waimbe mpaka saa ngapi? Saa 4, si ndio? Hapa lazima shetani ajue kuna watu wa Mungu wako mahali hapa. Bwana Yesu asifiwe. Watu wa Kware, haleluya. Wanarudi. Yaani tumeenda half time. Sasa ile inakuja ndio mbaya zaidi. Fanya makosa, uchukue hatua uende nyumbani. Mazuri itakuwa imekupita. Bwana asifiwe sana. Nataka uweke mikono yako pamoja, unisaidie kukaribisha mchungaji atupatie neno kwa muda mfupi, halafu tutakuwa tunaendelea kutoka pale. Ambia mwenzako wasanii wako hapa.
Wasanii wako.
Jana tuliahidiwa kuna wasanii na nimeambiwa wamefika kwa wingi. Kwa hivyo baada ya neno, ambia mwenzako ni fire. Sisi hatuulizangi ni fire kama ama si fire, tunasemanga ni fire. Ambia mwenzako ni fire. Siweke mikono pamoja. Nataka tushangilie ninapokaribisha mnenaji akuja tupatie neno kwa ufupi tu, alafu muone mambo mahali hapa. Piga shangwe na vikelekele, shangilia Yesu, shangilia Yesu, shangilia Yesu, shangilia Yesu, shangilia Yesu. Piga Yesu makofi mazuri. Shangilia Yesu. Inua mikono yako juu. Niambie tu, nataka useme kitu kimoja tu hapo. Yesu malo malo. Sema wewe. Yesu malo malo. Yesu malo malo. Twende, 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 twende. Yesu malo malo. One, two, three, shika.
Haleluya, haleluya. Kama unaniona nipungie mkono wako popote ulipo na kukaribisha tena. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mwambie mwenzako umefufuka. Hebu muulize mwenzako umefufuka, umefufuka. Geukia mwingine mwambie umefufuka. Alafu nataka ufanye hivi, nataka ugeukie mtu mmoja, mwambie it is finished. Mwambie it is finished. Geukia mwingine mwambie it is finished. Unajiuliza it is finished how? Unaanza kuingiwa na maswali, ni kwa nini ninasema it is finished? Ni kwa nini ninasema yamekamilika? Tunapoenda katika Biblia tunapata ya kwamba Yesu wakati alikuwa anafunga pumzi yake ya mwisho kabla aikate roho, na akasema yamekwisha. Ali wewe unajiuliza ni nini Yesu alisema yamekwisha? Lakini tunarudi mpaka kitabu cha Mwanzo tuone kwa nini haya yamekwisha yametokea wapi. Tunaona ya kwamba hapo wakati Mungu alipomuumba mwanadamu akampatia authority kwa maumbile yake yote, na akampatia sheria moja, utakula chochote hapa, lakini katika mti huu hautaweza kuugusa. Lakini mimi na wewe ni nani? Tulitembea mpaka kwa ule mti, tukajaribu kuona huyu Mungu anajaribu kutupima ama anajaribu kutuonyesha nini. Tukakula lile tunda na baadaye tukamdhihaki. Bwana Yesu asifiwe. Baadaye tukakosea masharti. Haikuishia hapo hapo, kwa maanake Mungu ana mapenzi nasi, akatupatia another chance. Bwana Yesu asifiwe, akatupatia another chance. Tukisongea songea hapo mbele, tunapata ya kwamba hata wakati dhambi ilipozidi zaidi na zaidi, akamwambia Nuhu, jenga safina ili kwamba nikakukomboe tena, kwa maana nina mapenzi na wewe. Bwana Yesu asifiwe. Lakini mimi na wewe ni nani? Tukarejea hapo hapo. Ayaya, geukia mwenzako mwambie na bado na bado. Tukaendelea hapo hapo. Mungu akaona nikiendelea kufanya fanya agreement na mwanadamu hakuna siku tutasikilizana, kwa sababu Biblia inasema Mungu sio mwanadamu ambaye anadanganya. Ndipo kamati ilikaa chini, Mungu wakiwa kwa utatu, Mungu Baba, Mungu Mwana na Mungu Roho Mtakatifu, kwa mapenzi walio nayo kwetu sisi wanadamu, wakajiuliza, je, tutafanya nini ili tumnusuru huyu kiumbe ambaye tulikaa chini tukamuumba Mwenyewe. Ndipo Mungu akasema, Mungu aliye mwana akasema, ninaacha mamlaka, ninaacha utukufu na ninashuka kule ili kwamba mimi na wewe tukaweze kukombolewa. Bwana Yesu asifiwe. Mwambie it is finished. Mwambie it is finished. Geukia mwingine, mwambie yamekamilika. Mwambie yamekamilika. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Na tunaona kwamba Roho Mungu aliye Mungu mwana akashuka chini na akaacha utukufu akakuja duniani. Lengo kuu ni kwamba mimi na wewe tuache kutembea katika minyororo ya dhambi, tuache kutembea katika anasa, tuache kutembea katika uchawi, ili kwamba giza likatuondokee, maana yeye ndiye nuru ya ulimwengu. Biblia inasema yeye ni nuru ya ulimwengu, na wakati anatimba katika ulimwengu ya kwamba giza haina uwezo, haina mamlaka, maana nuru yake imeweza kutushukia. Tukiangalia Biblia, Isaya anatuambia aje? Inuka ukaangaze, maana nuru ya Bwana imekujaa. Na hii nuru sasa ndiyo Bwana anaileta leo, kwa maana ameweza kufufuka na akasema yamekamilika. Hii nuru sasa na ikakuwakie, hii nuru ikakuwakie. Ingawaje umeweza kuwa umetembea kwa giza muda mrefu, umeweza kuwa umenaswa kwa muda mrefu, unaangalia mambo hayaendi, ndoa unakaa kila siku ni ya kupigana pigana, unaangalia mtoto hawezi soma na amani, siku mbili amefukuzwa fees. Mwambie it is finished, mwambie it is finished, mwambie yamekamilika. Bwana Yesu asifiwe, haleluya. Yesu leo hii wakati anatoka kwenye kaburi, inaonyesha ya kwamba hata mauti yenyewe hayana nguvu kumshinda. Tukiangalia neno letu wengine, nataka tusome hapo kuanzia Mathayo mlango wa 28, ukiteremka teremka pale tunaona wanawake wawili ambao waliamua kwenda kuthibitisha, je, huyu ambaye alisema ataamuka, je, yuko ameamuka kweli ama yuko kaburini? Tunaona tukisoma tukienda pale tunapata wale wanawake walipofika pale walipatana na kitu cha ajabu, wakaanza kushangaa, je, huyu ambaye tunamtarajia amelaa ameinuka, ni nini inaendelea hapa? Maana malaika alishuka kwa utukufu na akawaambia, akawauliza, mnamtafuta nani? Yule wanawake wakasemaje? Tunamtafuta Kristo aliyelala hapa. Hey, malaika akawaambia aje? Mnamtafuta yule aliyefufuka. Hey.
Amen.
Hey. Munamtafutaje yule aliyefufuka? Kwa maana aliweza kulala siku ya kwanza, haimaanishi kwamba Yesu alikufa popote. Hapana, aliweza kwenda katika anga ya kiroho. Wale waliokuwa wamekamatwa, wale waliokuwa wameteswa, wale waliokuwa wanatumikia vifungo, Yesu kwa hizo siku mbili alipokuwa chini ya mauti, alikwenda pale kuchukua funguo ili kwamba mimi na wewe tukawe huru. Na siku ya leo nimekuja kukutangazia wewe uliyetumikia vifungo, wewe ambaye umekosa ndoa, wewe ambaye hauna hela, wewe ambaye hauna kazi, leo hii Yesu ametoka na funguo kwenye kaburi na kwamba umewekwa huru, na kuanzia leo hii unatembea na mwanga wa ajabu, mwanga wa Yesu aliyefufuka, kwa maana Yesu hayupo kaburini tena, Yesu hajakufa tena, Yesu ameshinda kifo. Hata wewe unaweza shinda kukosa kazi, unaweza shinda hiyo ndoa ambayo inakusumbua, unaweza shinda kukosa fedha, unaweza shinda utasa, kwa maana funguo za mamlaka uko nazo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Karibu sana mchungaji.
Amen. Shangilia Bwana Yesu.
Amen. Tusongee tu hivi karibu jamani. Asante sana, Mungu akubariki, Mungu akubariki, akutende wema. Kama unaniona ninyoshe mkono wako tu. Let me see by the show of hand. Now take a step of faith. Na usonge tu mbele, nijue naongelesha watu wa gani.
Amen.
Sitachukua muda wako.